Hao kutoka eneo la Kiambu wakifaidika pakubwa baada ya kupata vyeti hivyo vya kuhitimu. Na kwingine kwamba timu ya Bank of Africa itasaka kufuzu fainali ya soka katika michezo ya benki wakati itakapomenyana na mabingwa watetezi wa soka wanaume Equity hapo kesho, ambao wamefuzu na hapo kesho katika nusu fainali. Bank of Africa wamefuzu nusu fainali kwa mara ya kwanza na hawajashindwa mechi yoyote tangia makala ya mwaka huu kung'oa nanga. Walitangamana na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia. Davis Mberia, timu ya Bank of Africa wanasemaje kuhusiana na mashindano ya awamu mwaka huu? Mashindano haya yameingia awamu ya 37. Je, upinzani ukoje? Na huku mashindano haya yakitamatika weekend hii siku ya Jumamosi, matarajio ni yapi, Davis Mberia?
Naam, shukran zaidi mwenzangu Hassan Juma. Bado tunafuatilia michezo ya benki za humu nchini, michezo ambayo imeleta pamoja jumla ya benki 32, na mashindano haya yameweza kushuhudia ushindani mkali katika michezo tofauti tofauti. Hapo jana tuliweza kuangazia volleyball na hii leo basi tunavalia njuga swala nzima la soka, na soka basi ni kivutio cha wengi ambazo zinaangaziwa zaidi ni Benki ya Afrika, kwa kimombo Bank of Africa, ambao wameweza kuweka historia moja nzuri baada tu ya kufuzu katika nusu fainali kwa mara ya kwanza. Ikumbuke kwamba mwaka jana waliweza kuondolewa katika robo fainali na timu ya Equity, na basi mwaka huu wanapatana tena katika nusu fainali ambayo itakuwa inaandaliwa hapo kesho. Kumbuka kwamba kujikatia nafasi kuweza kufuzu katika nusu fainali hii, wana Bank of Africa waliweza kutoa ushindi wa mabao 4-3 katika matuta ya penalti baada ya kutoka sare ya 1-1 katika muda wa kawaida. Bila kuzungumza mengi, wacha niwahusishe baadhi ambao wanahusika na kushamiri kwa timu hii, wakiwemo wachezaji na benchi la ukufunzi, waweze kunieleza siri ni ipi na ufundi upi hasa wanaenda kutumia katika mechi hiyo dhidi ya wana Equity nusu fainali hapo kesho. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Nahodha, utanieleza tu jina lako kisha maandalizi yako vipi?
Mimi naitwa Milton Onyuna, nahodha wa Bank of Africa. Maandalizi tumefanya vyema. Mwaka uliopita kama venye umesema tulitolewa kwenye robo finali na benki ya Equity. Mnamo mwaka huu tuko tayari sana kwa mchezo huu unaokuja kesho, na naweza kwa mashabiki tunaweza waambia kwamba kesho tutawafunga wana Equity. Tutawapa mchezo mzuri kwa vile tume prepare vizuri. Tume prepare vizuri kwa mechi hiyo ambayo inakuja kesho, na tunaweza tu kuhakikishia kwamba lazima tufunge benki ya Equity. Yeah.
Pakubwa mechi zenyu mmeonyesha kwa kamavu mkubwa, hamjashindwa mechi yoyote. Imekuwaje matokeo kama haya kutokea?
Tulipoanza mechi ya kwanza tulisema kwamba mwaka huu lazima tutaenda hatua moja ama mbili kwa mwaka uliopita. Sasa kwa mechi ya kwanza tulianza kufunga CBK mabao 4-0. Tukacheza na FC pia tukawafunga, tukacheza na I&M tukawafunga, tukacheza na NCBA tukawafunga pia mabao 3-0. Ndiposa tukaweza kufika mahali hapa ambapo tumefika. So kilichobaki ni kucheza mechi zingine mbili kesho, na Mungu akitujalia tena tucheze weekendi na tukiweza tuchukue kikombe. Ndio.
Tofauti ipi ambayo imejitokeza katika makala ya mwaka huu ya michezo za benki ikilinganishwa na mwaka jana?
Mwaka huu matayarisho yamekuwa vyema kushinda hizo miaka zingine. Kumbuka kwamba hapo nyuma tulikuwa na COVID na michezo hazikuchezwa karibu kwa miaka 3. So zilivyokuja tunaona ni kwamba matayarisho yamekuwa vyema sana na hakuna venye tunaweza kosa kuperform vizuri, especially venye banki yetu imeweka pesa mingi na imeweza ku ensure that tuna train coaches wako na facilities ziko. Yeah, so lazima tuwakilishe vyema.
Kufikia sasa hivi waweza taja kwamba timu ipi ambayo iliwapa mchongoma mzito, hasa mechi yao ilikuwa ngumu, licha hata kuwa ngumu mkatoa ushindi?
NCBA ilikuwa ni mechi ngumu, wako na wachezaji wazuri, wana mbio, alafu wengi wao wako under 30. So walitupea mchezo mzuri zaidi, tuliwapiga mabao 3.
But mchezo ilikuwa balanced kidogo. Yeah, NCBA ilikuwa ni mchezo mzuri sana tuliocheza kwa pool. Ndio.
Kwa mashabiki utawaambiaje?
Kwa mashabiki tutawaambia watarajie mchezo mzuri kesho, na finali tukifika pia tutawaambia tu wangoje tuinue kikombe. Ndio.
Fainali wakifika watangoja wainue kikombe. Kila laheri na tutakuwa tunawafuatilia moja kwa moja.
Shukran.
Huyu amekuwa kapteni akizungumza kuhusiana na maandalizi yao, akisema kwamba mechi ya kesho lazima bwana waweze kutoa ushindi. Sasa hivi sasa wacha nizungumze na kocha aweze kuniambia, je, vijana wake wamekuwa kwaje, amesimamiaje timu yake kuweza kufikia sasa hivi, amewaandaa vipi, nusu fainali mechi itakuwaje? Tuanze tu na jina kisha vijana wako wako vipi?
Kwa majina ni Malenya Lusimba. Vijana wamejitayarisha vilivyo, wamekuwa wakifanya mazoezi kwa miezi iliyopita mbili kama timu pamoja, lakini wamekuwa wakifanya mazoezi kando kando zaidi ya miezi miwili, na timu kwa sasa iko shwari kabisa. Yes.
Pakubwa nimeona umeweza kuwahusisha wachezaji wapya 7 katika kikosi chako cha wachezaji 22. Uamuzi kama huu, je, uliufikia vipi? Ulihisi kwamba kuna mambo ambayo kuwa umefanya katika makala ya mwaka jana na kuboresha makala ya mwaka huu?
Tulifanya kitu ambayo tunaita kutafuta talanta kwenye benki. Tukaandika email kwa staff wote, tukasema kuwa kama unajua ya kwamba unacheza mpira wa miguu ujitokeze. Walipojitokeza, tukafanya mazoezi nao pamoja, kisha tukabaki na wachezaji 22. Kati yao wasaba walikuwa ni wachezaji wapya ambayo wameketi kwenye benki kati ya zaidi ya mwaka mmoja hivi, na ni vijana wachipavu sana, wametoka katika chuo kikuu hivi karibuni, na tunatarajia kuwa kesho utanipatia kandanda iliyo hali ya juu. Yeah.
Dhidi ya wapinzani wenyu Equity mlikutana nao makala mwaka jana wakaweza kuwaondoa mabao 3-2. Mara hii mnakuja na ufundi upi wewe kama msimamizi wa timu?
Mara hii tuko na vijana shupavu sana kuliko mwaka jana. Vijana kati ya miaka 25 na 29 hivi bado wana damu moto moto kwenye mwili yao, na wanacheza mpira wa kuweka mpira chini na wanaonana vizuri sana, wanapatiana pasi mzuri sana. Tuko na strikers wawili kule mbele, Eugene Baraza, tuko pale na Vincent, tuko pale na Newton, vijana ambao wanakutana kwenye kiwanja. Kwa hivyo sina wasiwasi kuwa kesho kitu wataona kivumbi. Yes.
Unajua pakubwa mmoja atajiuliza michezo kama hii inachezwa inaisha, lakini je, kuna jitihada ambazo upande wenyu mmefanya kuna kwamba pia mnawahusisha wale wanariadha, wachezaji na wanaspoti kwa ujumla kwamba wapo katika shughuli zenyu kama benki?
Benki ya Afrika, yani Bank of Africa, iko na pila moja ya CSR ambayo moja yake kubwa ni ya michezo. Kando na kufanya biashara kama benki, tunahusisha sana wanariadha wetu kuwa kama wateja wetu wakuu sana, na tuna akaunti ambayo inashughulikia hawa wanariadha. Cha maanani ni kwamba utapata kuwa hawa wanariadha wana muda mdogo sana wa kutengeneza pesa kwenye maisha yao, na huwa wanapata pesa nyingi sana kwa miaka yao ya ujenzi wa michezo, kisha hapo baadaye wanabaki wakiwa hoi hai. Sisi kama benki tumechukulia maanane sana kuelimisha jinsi ya kutumia hela zao baada yao kumaliza kucheza michezo yao, hivyo kwamba tunayo account inaitwa Mwanariadha Account, na hiyo account inahususi ya kwamba tunashikilia mikono wanariadha kwenye safari yao ya maisha, ili wakizidi baada ya michezo huko maisha usoni waweze kunawiri kama walipokuwa wakicheza hapa nyumaye.
Tukimalizia, utawaambiaje wale ambao wanafuatilia timu yako na wanaamini kwamba lazima uwape tabasamu hapo kesho, unawaambiaje?
Kesho ningewaambia kuwa mashabiki wetu, njooni kwenye kiwanja cha KSMS na vigelegele tutawapatia, mkuje mkiwa mmevaa nguo za michezo na mkuje kushabikia timu yetu ya Bank of Africa Kenya.
Ya kujua kwamba tutaweka bendera ya Bank of Africa juu zaidi kuliko miaka zilizopita, na mkuje mkiwa na tamaa ya kuona mpira safi kesho. Yes.
Eti mje mkiwa na tamaa ya kuona mpira safi na mpira mzuri zaidi katika mechi yao ya nusu fainali ambayo itakuwa inaandaliwa hapo kesho. Kumbuka kwamba hawa wana Equity ni mabingwa watetezi wa mashindano haya, hasa mchezo wa soka. Hii ni baada ya kuweza kuwachabanga wana Cooperative Bank katika makala ya mwaka jana. Katika nusu fainali nyingine itakuwa inakutanisha wana KCB ambao watakuwa wanapiga dhidi ya NCBA, mechi ambayo itakuwa ngumu zaidi na itakuwa inaamua hasa ni nani atakuwa anatua katika fainali. Tutakuwa tunaangazia mashindano mengine ama michezo mingine tofauti, kuna kwamba tunakuletea pindi tu matokeo na matukio yanapojiri. Kwako Hassan Juma.
Na ni mwenzangu huyo Davis Mberia akizungumza na wanasoka hapo.